Radi ilitua hapa ikanikuta mimi na mama mke wangu na familia yangu, lakini ninashukuru haikufanya madhara yoyote. Ilipiga hapa kisha ilitoweka tu,
Pengine
haikuweka madhara yoyote.
umetuambia radi ilitua, kwa hiyo radi ni kiumbe.
Ilitua hapa. Hapana, radi ni kitu cha ajabu sana ambacho mtu anaweza kakitaja kwenye muhimili kwamba kinafanana na kuku au nyoka. Hapana, sio hivyo. Mimi radi ninayoweza kusema nilichokiona ni moto, ila ni moto wa ajabu ambao hauonekani kwa kawaida yaani katika moto tuliouzoea ni tofauti sana.
Tukiachana nao sasa, tuendelee na shughuli zako zipoje kwa sasa?
Shughuli zangu kwa sasa nawahudumia watu, na watu ninaowahudumia wa maradhi mbalimbali, wajawazito, wenye mapepo, wenye kutaka mafanikio ya maisha, pia na wao nawasaidia, kwa sababu tu nimejikita. Kuna dawa ambayo tayari nimeiandaa ambayo sasa ni special kwa ajili ya kuwasaidia jamii. Inaitwa dawa ya ntumba, yaani kibuyu. Hiki kitu ni kibuyu ambacho kilitumika zama zote za mababu.
Unaweza ukabeba yote ile.
Kwa hiyo dawa za asili bila ya kibuyu bado haijawa asili, kwa sababu asilimia kubwa ya watu sasa hivi anaweza akakwambia mimi natoa tiba ya asili, kumbe dawa zake zimechanganywa na dawa za kizungu na makemikali. Kwa hiyo mimi natumia dawa ya asili yenyewe, inawasaidia pia wagumba, wakina mama wanaopoteza siku zao. Kwa maana hiyo wakina mama wanajifungua, wakina mama wanarudi kwenye siku zao kama kawaida. Pia watu wenye vifafa, vichaa, na wao na watibu mpaka yale magonjwa ambayo ni sugu sasa kwa matibabu ya kitaalamu. Sasa sisi asili tunayatibu.
Tueleze sasa, pengine changamoto ambazo unakumbana nazo katika kuwatibu wateja wako ni zipi?
Changamoto zilizopo, asilimia kubwa wateja walikuwa wameshahamisha imani ya kuiamini tiba asili. Anapofika mteja anaweza akakwambia kwamba mimi bana nilishatibiwa sana waganga wa tiba asili, ninaomba unitibu, nikishafanikisha mambo yangu nitarudi. Pia watu kama hao ninao. Kuna watu walitoka Kenya nikawa nao hapa, nao walitibiwa, hawakuweza kutoa chochote. Tunawasubiri watarudi tarehe 3 ambayo watakuwepo hapa, watarudi kwa ajili ya kurudisha shukrani.
Watu wengi wanasema waganga wanaoonekana kwenye mitandao ya kijamii ni waongo sana. Hebu kanusha hili, pengine wewe ukoje?
Hapana, hapana, mimi ninaikanusha hiyo habari ya kwamba hapana, waganga walioko kwenye mitandao wengi ni tiba mbadala, si waganga wa tiba asili. Waganga wa tiba asili ni watu ambao wamejikita kwenye uasili wao, kwa sababu sisi tu jamii tulishajua kwamba kila anayeonekana ni mganga. Waganga wako aina 5 za waganga. Kuna mganga mwenye chimbuko lake la uganga, kuna mganga wa kwenda kusoma kufundishwa miti, kuna mganga wa kuoteshwa kabisa kutoka kwenye chimbuko. Huyo ndiyo mganga wa tiba asili, na kazi zake lazima achemke, ndipo anapoweza kuanza kumtibu mtu.
Kulikuwa kuna taarifa baada ya kuingia mtandaoni kwamba wateja wengi walikufikia na baadhi ya wateja, kuna mteja uliyempokea akapotea mbele yako. Hebu ielezee hii, ulipataje changamoto hiyo?
Mteja aliyeweza kunifikia na akapotea mbele ya macho yangu, hiyo tulikabiliana nayo. Mteja aliendelea kuonekana, kwa sababu mteja naye, unajua kuna si wote wanaokuja ni wateja. Kuna mwingine anakuja kwa kukujaribu, aone kazi yako iko sawa haiko sawa. Anaweza akakuingia kwa sera ya kwamba mimi ni mteja naye nimekuja kuhudumiwa, kumbe naye kaja kukuangia ili akuharibie kazi yako. Kwa hiyo wale watu tunadhibitiana nao na kazi zinaendelea vizuri.
Kwa hiyo alikuwa ni kiumbe kama binadamu au alikuwa ni mnyama?
Yule wastani alikuwa ni kiumbe wa ajabu, sio binadamu.
Tuambie sasa, Dr. Mseko, umejipangaje na tiba hizo za asili ukihudumia wakina mama wa kupata watoto wagumba hao na watibu, na magonjwa mengine ni yapi ambao umejikita?
Magonjwa mengi ninayoyahudumia kwa sasa, nimesema wagonjwa ninaowahudumia Wenye maradhi sugu. Wenye maradhi sugu hawa ni wale wakina mama kupoteza siku zao za kike. Hawapati kabisa siku zao za kike. Najikita kutibu hilo tatizo. Pia ugumba umekuwa ugumba umetapakaa sana neno ugumba kwa sababu moja. Kwa sababu mwanamke hawezi akapata mimba wakati siku zake za kike hana. Kwa hiyo hilo tatizo nalitatua, na watu wanatoka, watu wengi wanatoka Saudi, wanatoka Rwanda, Uganda, mpaka sasa wananifikia hapa mahala hapa na wahudumia vizuri na matibabu yanaendelea vizuri. Na pia magonjwa ambayo ni magonjwa yenye melezi kwa sasa, magonjwa yenye mlipuko ni mengi kwa sasa hivi yanazidi kujitokeza. Hayo yote tunakabiliana nayo kwa tiba asili.
Umetaja dawa mpya, jina lake kidogo limenikimbia. Inaitwaje dawa?
Dawa hii inaitwa Ntumba.
Aha. Kwa sasa umeachana na masuala ya machupa chupa.
Mimi kifupi machupa na achana, nimeamua kuachana nazo na kurudi kwenye uasili wetu kabisa, kwa sababu tunataka kuendelea kuwa wa kisasa, tuiache mila na desturi yetu. Na ndiyo maana inafikia kipindi hata mvua tunaikosa kwa sababu tunauacha umila, tunafuata usasa.
Mteja anataka kukupata kwa urahisi anakufikiaje sasa?
Mteja anayeweza akanipata kiurahisi anaweza akatumia namba zangu za simu.
Pengine tutajie namba hizo ambazo.
Namba zangu za simu ni 0758 65 59 00, ni 07 85 45 62 70. Pia anaweza akanipata kiurahisi zaidi, anaweza akanipata kwa namba ya 64 0764 98 16 01. Anaweza akanipata muda wowote ule atakaponitafuta.
Na unapatikana wapi wewe?
Napatikana Nyankumbu, mtaa wa Uwanja, Geita mjini.